Ahla sana marhaban bikum ya ayuha mushahiduna ikram, naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Leo nitakupa eneo ambalo eneo hili utaweza kununua kwa bei nafuu, lakini tutakupa idea ya kuinvesti na kuweza kutengeneza kwa mwezi shilingi milioni 30 taslim mpaka milioni 60. Hapa ni Fuoni Kibondeni, kwenye kibango kabisa ambacho kinachosema Fuoni Kibondeni. Kuna njia upande wa kushoto kutokea mjini, unaingia ndani. Kutoka barabarani mpaka hapa kwa miguu ni sekunde 30 mpaka dakika moja, inategemea na spidi yako. So katika eneo hili ambalo unaliona ndani kuna nyumba, lakini eneo lote lina ukubwa ambao nikizungumzia urefu ni futi 127, lakini tukiweka square unaweza kupata futi 60 kwa 70. Hapa ni sehemu nzuri ambayo kama wewe tayari umewekeza fedha yako huko ulipo, ikiwa Canada, Dubai na nchi yote, unahitaji kuja kuwekeza Zanzibar, basi hili eneo linakufaa sana kwenye swala la kuwekeza, kwa sababu hili eneo kama jinsi tunavyoona ndani kuna nyumba hii ambayo imejengwa ni kubwa na ina nafasi kubwa, lakini tukiacha nyumba kuwa kubwa, pia tupo na sehemu ya bakery. Zanzibar chakula mama ni wali, namba 2 ni mkate wa boflo. Kwa hiyo biashara hii ina tija na ina soko kubwa, lakini muhusika kabisa ambao mwenye eneo hili ana uwezo wa kukupa connection ya kibiashara na kukufahamisha jinsi gani biashara inafanyika na kuweza kuzalisha milioni 30 kwa mwezi na ukaweza kuendeleza mradi huu katika mazingira mazuri zaidi. Lakini tukiacha upande mzima huu wa bakery, bado eneo linaendelea. Kama nilivyokuambia, eneo ni kubwa kabisa. Hapa pana mnara kwa ajili ya maji. Unaweza kufanya ukarabati mnara huu ukaweza kuweka kona kule, ili hapa ukaweza kufanya mambo mengine, hata kujenga gorofa la kuweza kuishi. Lakini tukiacha hivyo, kuna kisima hichi cha maji, lakini vile vile kuna chumba hichi ambacho chumba pia ni master, ambayo kama utafanya biashara ambayo nakuelekeza ya kuweza kukupatia kipato hicho nilichokitaja, basi unaweza ukaweka wafanyakazi wako hapa wakaweza kulala na huku wakaweza kufanya kazi, ama unaweza kumweka msimamizi mkuu akaweza kukaa hapa hapa akaweza kusimamia hiyo biashara, na hichi kikaa chumba chake cha kuweza kuishi. Lakini tukiacha hapo, tunacho choo, tunasema choo cha public, ambao wafanyakazi wakiwa tayari pale wanafanya kazi ya kukanda mikate, kukanda unga na kutengeneza mikate, basi hichi kitakuwa choo chao cha kuweza kutumia. Kama nilivyokuonesha eneo hili ambalo ndani unapata nyumba, unapata kisima, unapata mnara tayari ushawekwa tanki ya maji, lakini unapata na bakery ya kuweza kutengenezea vitu mbalimbali ambavyo vinatengenezwa kupitia unga, hata kuchoma kuku na kadhalika. So eneo hili lipo Fuoni Kibondeni kama kibango kinavyotuonyesha. Lakini vile vile unao uwezo wa kulipa kwa installment, ukalipa gharama nusu, alafu ukaweza kufanya kazi ambayo tulikuambia ya kuwekeza ya bakery, then ukaweza kulipa fedha iliyobakia. Tukakuruhusu anza kufanya kazi na ukaweza kumalizia fedha iliyobakia. Mimi naitwa Husnu Swaifi nikiripoti hapa Fuoni Kibondeni kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndio kipaumbele chetu.